Kwenye upande wa kisoka zaidi, tumzungumzie klabu ya Yanga. Hapo jana Gusa Achia ilifika kwa TP Mazembe na alizomkanga kwa goli 3-1. Sasa nataka uniambie kwa fomu hii ya Yanga, naona inakuja kasi kweli, imekaaje kaaje?
Yanga wananyong'onyesha mfumo wao wa kucheza kwa maana ya kushambulia sana mistari ya wapinzani. Wanasema opponent basic lines. Wanazi attack sana opponent basic lines. Ni nini hizi opponent basic lines? Ni ile mistari yote inayowekwa na wapinzani katika mpango wao kushambulia na mpango wao kujilinda. Kwa nini wanaishambulia? Wanaishambulia ile mistari ili kuvunja nguvu ya wapinzani. Na wapi wanakoshambulia? Wanashambulia nafasi, wanashambulia maeneo. Unajua football inachezwa kwenye nafasi na maeneo. Na ndio maana ukabaji, kuna kukaba eneo wanasema zone marking, na unakaba nafasi ambao ndio unapata tight marking, police marking, umeelewa vizuri, ambao sasa au man to man marking, watu wanajipanga na watu wanakaba kwa ajili ya kufanya coverage hizo. Sasa Young Africans chini ya coach Siad, wao wanashambulia hizi opponent basic lines kwenye maeneo na nafasi. Sasa ukiwa unacheza timu inacheza namna hiyo, maana yake inakunyong'onyesha. Yaani huwezi kupanga mashambulizi. Unaanza kuonekana kila ukipanga mashambulizi kama nyinyi wabovu sana ama dhaifu sana. Ni staili ya kucheza na mtindo huu. Sasa ukiondoa staili hiyo wanaocheza, ndio anakuja sasa wakiwa na mpira wao hawakai nao sana. Kwa nini? Wanataka mwelekeo, wanataka muda, wanataka nafasi. Kwamba space, direction and wanasema wanacheza chance, wana space sio? Maana yake nafasi, direction, mwelekeo na time. Muda, nafasi na mwelekeo. Ndio mnasema gusa achia twende, kwamba washaambizana wanafanya rush touch, gusa tuondoke, gusa. Na football ukicheza mpira kwa kasi bila kuchezea, timu inakuwa imara sana. Timu nyingine watu wanachezea mpira bila kucheza mpira. Young Africans ya Siad inanyong'onyesha kwa sababu inacheza mpira, haichezei mpira. Hakuna mchezaji wa Yanga anaweza kafanya mambo binafsi mengi, iwe katika mazingira ambayo anayo disorganized defense ya timu pinzani. Sio yeye kachukua anatani apige kule, yeye ajipange, hapana. Unaona mipira mingi inaguswa watu wanakiba kwenye maeneo. Na kwa nini? Ili unyong'onyeshe lazima mkimbie sana kwenye nafasi mkiwa na mpira. Ili mnyong'onyeshe lazima mkimbie sana kwenye nafasi mkiwa hamna mpira, kwa sababu moja, mkiwa na nafasi mnakimbia kwenye nafasi mkiwa na mpira ili muende kwenye hayo maeneo kwa usahihi. Mnakimbia kwenye nafasi mkiwa hamna mpira ili kuzuia wapinzani wasicheze. Sasa mnavifanya hivyo vitu kwa muda huo huo kwenye maeneo sahihi. Ndio maana Young Africans ni goli la 9 sasa jana wamelifikisha. Mipira yote wamenyang'anya kwenye sanduku la mpinzani. Wanasema defense interventions. Yani mipira yote walionyang'anya kwenye sanduku. Yani magoli wamefunga magoli 9 pamoja na mawili ya Mazembe jana. Mipira yote waliofunga sio labda wamepanga mashambulizi nyuma, wamenyang'anya kwenye sanduku la mpinzani. Kule kule mpinzani kachukua, anataka kupanga mipango akanyang'anywa. Mpinzani anaanzisha mipango akanyang'anywa. Sasa hii ni aina fulani ya uchezaji mpira ambao tunasema wanasema high block. Unakabia juu kwa mpinzani huko huko, aanze kushindwa kutengeneza nafasi kuanzia nyuma. Huu ni aina mchezo wa kucheza kwenye football ambao unachezwa na timu za kisasa. Hao ni modern coach ndio anafundisha mpira wa pressure kiwanjani, kwa sababu mchezo wa mpira unataka utulivu. Sasa mnapozidisha extreme pressure kwa wapinzani wenu, manake wanatoka kwenye utulivu wa kawaida. Sasa pale ndio kama nyinyi mna utulivu, mnaweza mkapata nafasi. Kwa hiyo ndio mchezo wa kunyong'onyesha. Young Africans wanacheza kwa kunyong'onyesha. Yaani sawa sawa na mtu anayekula kande ana mapengo. Hata meza tu yale mahindi utaenda kuyakuta akienda uani. Ukicheza na Yanga kama kula kande na mapengo tu. Yani ndio wanachokifanya Young Africans, wananyong'onyesha. Kucheza na Yanga sawa na kula kande na mapengo, kwa sababu muda wote watakusumbua na wewe ukishamalizana nao umeumia. Kwa nini? Ndio kula kande na mapengo, kwa sababu moja nimesema wananyong'onyesha. Huko ndio kula kande na mapengo. Lakini pili wanaziattack hizo defending basic lines, defending basic lines na attacking basic lines. Mistari ya nyinyi mnaojilinda na mistari yenu nyinyi ya kushambulia yote wanaifanya haiko salama. Maana yake ni nini? Wanakaba nafasi, wanakaba maeneo. Maana yake mnaondolewa utulivu. Ndio utasikia mtu anakuambia oh, sio Messi wametengeneza watu wa mpira wana claim, utasikia oh, si Diamond nini, zinaitwa basic lines. Defending basic lines, attacking basic lines. Ndani ndo unapata shape. Unajua football shape ni kitu kidogo sana. Basic ndio kitu kinachoangaliwa. Sawa sawa. Utawaambia wale ambao wana ya Diamond sijui zinaitwa basic lanes kwenye football. Hapa tukisema wanajua nini nasema. Kwa sababu hivi vishape Diamond shape ukiwa unacheza vishape vinakuja kwa sababu ya kuvuzia teammate movement. Sawa, na opponent movement, lakini ziko zile basic lanes ambazo ndio mnajua hii mistari. Sasa kile Young Africans wamejikita kwenye hizo basic lanes. Kwa hiyo mkicheza nao sasa sana kumlisha kande mtu wa mapengo.
Lazima mnyong'onyeshwe na Young Africans. Ndivyo ambavyo wanacheza. Lakini wapo coaches ambao wanaweza wakaona hiki wanachokifanya Young Africans, tunakitafutia tiba. Tiba yake ya kwanza, mkiwa na mpira nyinyi muwe salama. Muhakikisha na nyinyi mkiwa na mpira mnaupeleka maeneo sahihi, haupotei kirahisi.
Kodi zinawapa.
Kodi hizo nawapa. Na kodi zao pia, hii vurugu vurugu yao yote ya kufanya high press field, mnaamua kuwatibua. Mnatengeneza mazingira ambayo hamtengenezi nafasi taratibu. Mipira yenu nyinyi inapigwa kwenye mabawa. Mabawa.
Mabawa.
Mabawa. Unajua tukiongesha na kuonyesha kwenye post, nikwambia kwenye football mabawa ni nini? Coaches wanajua mabawa. Inaitwa disjointed sides. Huwezi kuona lakini ni bawa. Ikidondoshwa kwenye bawa afu mtu anatokea. Usitengeneze mambo wazi, unatengeneza kwenye mabawa. Sasa ndio kitu ambacho nakiona kwa Young Africans. Na haya ndio mabadiliko ambayo nimeona anayo coach Sead Ramovic. Sead Ramovic anataka kunyong'onyesha wachezaji wake wawe wanaongoza mapambano ya kunyang'anya mpira na kucheza mpira. Sasa ukicheza na kocha wa namna hiyo, maana yake hapo lazima temperature yako ipande juu kuleta vita, kwa sababu hiyo ni vita. Yanga wanatangaza vita. Wanatangaza vita na wanapigana vita. Yanga wanatangaza vita na wanapigana vita. Maana mtu kunyang'anya mpira afu anataka kucheza yeye, anatangaza vita na anapigana vita. Sasa mtu wa namna hiyo na wewe ukiingia na wewe ni vita. Vita yako ni kuchagua namna ya kupambana naye lakini kwa usahihi. Sasa hii itatusaidia kujua tactical analyzation kwa coaches hawa wanaotufundishia timu zetu kuona wanakujaje na majibu. Unajua makocha ni watu observations. Unafanya uchunguzi, unakuja kufanya corrections, usahihi wa mambo. Sasa tunataka tuone makocha wanakuja na observation, lakini wachezaji wabebe hayo. Kwa sababu kama unakuwa na wachezaji wavivu kucheza na Young Africans, ndio kula kande na mapengo. Utameza mahindi tutaenda kuyatoa uani ukienda chooni. Mtihani sana kucheza na Young Africans. Ni kula kande na mapengo.
Sawa. Huu mwenendo wa Yanga kwa fomu yao, mimi naweza nikasema fomu yao imepanda. Kocha Ramovic kafanya kitu gani au nini kinachomsaidia kocha Ramovic mpaka sasa hivi Yanga inaendelea kuwa na matokeo mazuri kabisa, sio kimataifa, sio kwa ligi kuu?
Abdihamid Moalin ndio mchora ramani ya Sead Ramovic. Bahati mbaya kwenye mpira huwa hatuangaliagi nani ambaye ameiba codes za ligi yetu.
Umesemaje hapo?
Abdihamid Moalin yule alikuwa KMC yule ambao Young Africans kumbe walimleta kama kocha msaidizi.
Yule KMC yule.
Hawa Yanga nao wauni hawa. Walimleta kama kocha msaidizi wakajifanya mkurugenzi wa ufundi.
Mkurugenzi
Yule ndio karahisisha ile kazi yote inaonekana pale.
matokeo ya Yanga hii.
Kwa sababu moja, anawajua wachezaji wa Yanga wengi. Anazijua fomu zao za nyuma. Young Africans wamefanya kitu kizuri, lakini nadhani wawe wanajiamini. Yanga unajua hawajiamini. Ni rahisi tumlete kocha mwambie msaidizi yuko hapa.
Hawajiamini bado?
Kama unaweza kufanya msaidizi wetu huyo hapa. Tunamtaka si huyo hapa. Hii mtu anakuja na msaidizi wake kwa sababu Mwalimu ndio kamsaidia Sead Ramovic. Hawa wachezaji ndio key players, nimewahi kucheza nao, niko nafundisha KMC. Huyu mchezaji ni mlinzi mzuri, anaweza kaisaidia timu. Na kocha ujue ni mtu wa tiba wa saikolojia. Makoch tunafanya kitu kinaitwa ritualistic behavior. Unamwambia mchezaji, ndugu yangu, unapotezaje nafasi ukiwa na uzuri uliopitiliza? Makocha wana kitu kinaitwa toxic habit. Unamwambukiza mtu tabia nzuri, unamwambukiza mtu malengo, unamwambukiza mtu mapambano. Ni kazi ya makochi, na ndio maana timu za wenzetu zinakuwa za saikolojia. Lakini sisi kuna baadhi ya makochi hapa wazawa wanaweza kukuta na malalamiko ya mchezaji hadharani. Kocha anasema wachezaji wetu hawa unaona viwango vyao, alafu kesho unawafundisha watakuamini?
Na hawezi kuamini.
Si ndio kutoka makocha wazawa wengi mnawasikiaga hapa wanawashutumu wachezaji wao hadharani. Alafu kesho ukafundisha wachezaji hao
Hawezi kukubali.
watachokufanya kazi na wewe watashindwa. Kwa sababu wewe uamini. Sasa namuamini kati yao wachezaji 22 nani? Umesha kusema kwamba fulani na fulani ndio quality yangu. Sasa nini nataka kusema? Wenzetu tunajaribu kusema tu mapungufu ya baadhi ya nafasi na maeneo kuboresha timu. Huwezi kusema wachezaji wako nao wako ya sio kazi yako ya kwanza. Wewe ni brigedia unaongoza kikosi cha vita, usishambulie. Mwalimu kaongeza chachu kubwa sana Young Africans. Mazingira kuyasoma na kushauriana vizuri na ile benchi lake la ufundi. Na yeye kama unafahamu ni kocha mkubwa. Kafundisha timu kubwa, kafundisha Azam, kafundisha hapa Young Africans, huko alikotoka na rekodi zake za pekee, lakini ni kocha ambaye nilichojifunza kutoka kwake, kocha ambaye anapendwa sana na wachezaji. Anapendwa sana tangu yuko KMC, sio walikuwa wanamlilia wale wachezaji wa KMC. Sasa nini maana yake? Huyu ni kocha ambaye hana ego. Unajua kuna makocha wana ego. Yaani yeye ndio kila kitu. Lakini sasa yule kocha ambaye ana ego ni kocha ambaye anaweza kusocialize na wachezaji. Sasa yule ni kocha ambaye anamsaidia sana Sead Ramovic. Lakini watu hawajui yule ndio mchora ramani.
Utulivu ule unaona Young Africans, umoja, morali za wachezaji yule, kwa sababu yule ndo anamfuata mchezaji mmoja ambaye Azizi, acha basi wewe mchezaji bora. Wachezaji wanataka mahusiano, wachezaji wanataka wapendwe, wachezaji waambie unawadai, sio waambie mtusaidii. Wachezaji unagombana mchezaji kama mkeo? Wachezaji waambie tunakudai bwana, fomu yako lete hapa. Ndio coaches wanafundisha saikolojia, coaches wanafundishwa mambo mazuri kwa ajili ya kusaidia timu ziende mbali. Umeelewa? Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kinajengwa kwa wachezaji, na kitu ninachokiona ambacho Mwalimu anakifanya na kinamsaidia kwa Young Africans.
Kwa unataka kusema kwamba hata Sead Ramovic kumwamini Kibwana ni kwa sababu ya Mwalimu.
Mwalimu ndio anawajua wale. Sead Ramovic sikuwa namuona mechi yake ya kwanza ile, anaangalia anaona jamani itakuwaje hapa? Lakini mtu anamwambia brother, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, kuna nne. Lakini kazi ya mwalimu mtaijua siku tu. Fanya kazi kubwa sana Young Africans pale. Fanya kazi kubwa sana kwa maana ya utulivu na ile nakiona. Na kazi nzuri sio lazima ifanyike muda mrefu. Kazi nzuri ikiwa inafanyika unajua hii kazi nzuri. Kama unavyoenda kuchagua nguo kwenye mitumba. Shati nzuri si unalijua? Wala unaambia Yanga inavyocheza bado utakusema mbaya. Au tumpe muda.
Nzuri hiyo.
Mpe muda, timu inashinda kila siku. Unaipa muda gani ile? Ile si Yanga sasa hivi watu wanasubiri matokeo. Uipi muda?
Usachie amerudi.
Sio cha amerudi, ni mfumo wa kikatili. Yanga wanacheza kikatili sana sasa hivi. Wanacheza kikatili mno.
Yanga.
Wanacheza kikatili sana. Kwa hivyo usio gusa achia, wanacheza kikatili. Wewe kasirika, wanacheza kikatili. Unajua football haichezwi gizani, football inachezwa hadharani. Ule ni mfumo wa kikatili.
Wanaocheza Yanga sasa hivi.
Yaani wachezaji kama unakaanga samaki muda wote. Sasa huo ni mfumo wa kikatili wanaocheza wa Young Africa.
Hoi.
Hawapoi na hawapozi. Unajua kuna kupoa na kupoza. Maana upoi basi upozwe. Sasa hawapoi na hawapozeki. Wapo tu. Wapo tu, wametumwa kufukuza mpira kiwanjani. Kwa maana kwamba mpira ule wanajua unakimbia kuliko binadamu, lakini wao wanataka kukimbiza kupunguzia nguvu mpira. Maana yake nini? Wajipe nafasi kubwa ya kucheza vile wanavyocheza. Ndicho ambacho nakiona kwa Young Africans.
Sasa matokeo ya Yanga siku hizi yamekuwa mazuri sana na magoli yamekuwa mengi sana wakishinda. Hata mechi ya TP Mazembe baada ya kushinda goli 3, lakini watu wengi wamekuwa wakibeza kwamba ile mechi walitaka kushinda magoli mengi zaidi. Matatu ni madogo, wachezaji wamezembea zembea.
Kwanza football sio cricket.
Sio?
Sio cricket. Mchezo wa mpira wa miguu sio cricket. Anayeongea kwamba Yanga wamefunga magoli machache, walitakiwa wafunge magoli mengi, huyo mtu wa cricket huyo. Mtu wa cricket.
Kwa unapiga.
Cricket score, basketball, football. Sasa tuwasaidie watu wa sayansi ya michezo.
Wasaidie sasa.
Football ndio mchezo unaochezwa kwenye kiwanja kikubwa, ukiwa unashirikisha watu wengi uwanjani.
Ndio.
Sio basketball, sio football.
Football.
Football inachezwa kwenye mita 100 na zaidi ya mita 100.
Ndio.
Uwanja una mita 68. Goli lina mita 24. Wanacheza watu 22. Wanacheza wakiwa wanafukuzana, wanazuiana. Wanatumia ufundi, nguvu na akili. Maana ni mchezo wenye pressure kubwa. Kitendo cha football ikifungwa magoli kuanzia mawili matatu, watu huwa tunashangaa. Mbona magoli mengi? Football, ukishuhudia mechi ya football imefungwa goli 7, inakuwa historia, haitokei hata kwa mwaka mara moja. Na ikitokea huwa tunashangaa. Football ya mechi kubwa intense kama ya jana, ukiona mtu anafunga goli tatu, goli tatu, kukosea magoli kwenye football kupo, kwa sababu ndio maana kuna nafasi zilizokosa nafasi ya kufunga. Football kwamba kila goli, kila mpira goli, wewe utakuwa hujui mpira wa miguu. Hujui mpira wa miguu unachezwa eneo kubwa. Makocha duniani tunafunzwa, makocha duniani tunafunzwa. Huu ni mchezo unaochezwa eneo kubwa. Wachezaji wapeni umakini, wapeni utulivu, lakini kumbukeni hawa ni binadamu. Kuna wakati wanaweza kaenda sehemu akakosa, lakini rekebisheni makosa, warekebishe. Kwa hiyo usidhani eti kila nafasi ikienda goli, kila nafasi ikienda goli, oh amefunga magoli machache. Ongei kama mtu wa mpira, utakuwa unaongea kama mtu wa mitaani sasa. Mpira wa miguu ndio unachezwa na watu wengi, unachezwa kwenye kiwanja kikubwa. Sijui kama naongea ni mtu wa mpira, labda wewe mtu wa mitaani. Mpira wa miguu unachezwa kwenye kiwanja kikubwa, unachezwa na watu wengi na ni nadra kukuta magoli mengi. Kwa sababu ni mchezo unachezwa kiwanja kikubwa na watu wengi. Na ndio mchezo ambao unahusisha watu kukimbia zaidi. Watu wanakimbia mpaka maili 13.
Noma.
Maili 13 wakiwa wanakikimbiza kile kidude kinachodunda dunda. Na kila mtu anazuia kwake kisiende, kwa hiyo unakuta hata nafasi ukipata sio mchezo. Ananielewa vizuri. Na sio kila nafasi ya kwenda karibu na goli ni nafasi sahihi ya kufunga goli.
Goli tena.
Kwa sababu kuna clear, big chance, kuna clear chance, kuna mwingine anafunga kwenye nafasi ngumu. Simeelewa vizuri. Sasa je, zilikuwa ni clear chance ambazo unazitolea macho? Ni clear chance. Kwa sababu nafasi nazo zimegawanyika. Kubwa, Za wazi ama nafasi za mapambano. Sasa mtu anataka kosa goli kwenye nafasi ya mapambano, umtolee macho kama unataka kumuua. Utakuwa sio mtu wa mpira wa miguu. Na mpira wa miguu tangu lini kuna magoli yanakuja 15, 16. Hata heshima ya mpira kwamba tunazaa timu ikifungwa goli 5 tunakasirika kwanza. Tano zote hizo.
Mbona nyingi?
Na ikifungwa 5 watu wanafurahi, lakini ukweli ulivyo sio kila muda football ifungwe goli nyingi. Hiyo sasa itakuwa na timu inafungwa nyingi mpaka tunajiuliza sasa imekuwaje? Imekuwaje? Imefungwa goli zote. Mbona imekuwa mengi? Kwa sababu ni mchezo ambao unahusisha watu wanapambana kiwanjani na mambo kama hayo tunayoyaona. Kwa hiyo hivyo.